Waliodaiwa kutorosha kobe wamehukumiwa kulipa fidia ya shilingi milioni 40 baada ya kupatikana na hatia katika kesi ya uhujumu uchumi wa kujihusisha na nyara za serikali bila kibali. Wanadaiwa kusafirisha kobe 201 wenye thamani ya milioni 30 bila kibali kutoka kwa mkurugenzi wa wanyamapori. Mbali na adhabu hiyo, washtakiwa hao walipewa adhabu ya kifungo cha nje kwa sharti na kutokufanya kosa hilo tena na washirikiane na serikali kutoa taarifa za watu wengine wanaojihusisha na makosa kama hayo. Washtakiwa hao ni David Mudi mkazi wa Ilala, Mohamed Salum Mohamed, Mustapha Bakari, Salum Wakili na Shabani Haji ambao wote ni wakazi wa Zanzibar. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi Kisutu Janet Mtega amesema kuwa washtakiwa hao watalipa fidia hiyo ya shilingi milioni 40 kwa utaratibu ulioonyeshwa katika hati ya makubaliano. Washtakiwa hao ni miongoni mwa washtakiwa waliomwandikia barua na kukiri kuomba msamaha kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP. Katika kesi hiyo, washtakiwa hao wanakabiliwa na kosa moja kati ya Novemba mosi hadi 16 mwaka 2015 kati ya maeneo ya Zanzibar na Dar es Salaam. Wote walijihusisha na usafirishaji wa kobe 201 wenye thamani ya shilingi milioni 30 bila kibali kutoka kwa mkurugenzi wa wanyamapori. Judith Mlwale, Global TV.